Ni jambo zito ambapo mtu anakuwa katika hali ya matamanio anapoona kwamba sasa yeye amekipata kile kizuri alichokitamani kwa muda mrefu. Si aghlabu ya watu kukumbuka, lakini yule ambaye atakumbuka kusema bismillahi, basi kuna faida nyingi. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hali ya kimaumbile ya mwanadamu aliombiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutimiza shahwa zake, na shahwa zipo kwa mke na mume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolijua hili na kuliumba na kulijalia baina ya wanadamu, akajalia njia peke yake mtu kutimiza shahwa zake na matamanio yake ni kupitia kwa njia ya nikah. Ndio pale watu wanakuwa ni wanandoa, yani mke na mume. Katika yale makubwa zaidi ambayo yanawaleta mke na mume pamoja ni pale wanapozitekeleza zile haki zao baadhuhum baadha, baadhi yao. Ni miongoni mwa haki za wanandoa, katika zile haki nyingi zaidi ni haki ya kimwili. Katika haki hii ya kimwili ambayo matunda yake ni kupatikana kizazi na watoto, dhurriyatan tayiban salihan, kizazi kizuri ambacho ni chema. Miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalinda wanandoa wao pamoja na watoto wao katika ndoa ile iliyo ya halal ni pale mtu anapomwendea mkewe awe ni mwenye kusema na kumtaja kwa kumweka mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni kusema bismillahi. Japokuwa itakuwa ni jambo zito ambapo mtu anakuwa katika hali ya matamanio anapoona kwamba sasa yeye amekipata kile kizuri alichokitamani kwa muda mrefu. Si aghlabu ya watu kukumbuka, lakini yule ambaye atakumbuka kusema bismillahi, basi kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalinda wale na shetani. Pili, faida nyingine ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakilinda kile ambacho kitapatikana katika tendo lile la ndoa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ama inna ahadakum idha ata ahlahu, hakika mmoja wenu atakapomwendea mke wake, qala, aseme bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi, ewe Mwenyezi Mungu tuepushie shetani, na ukiepushie shetani kile kiumbe ambacho kitajaliwa kutokamana na tendo kama lile. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ataruzukiwa mmoja katika Waislamu akisema bismillahi katika tendo lake la ndoa, akiruzukiwa mtoto au wa kiume au wa kike, basi mtoto yule hatadhuriwa na shetani wala usimwogopee shetani, kwa sababu ulianza kwa kusema bismillah. Ni jambo ambalo linapendekezwa kwa kila Muislamu anapolitekeleza tendo lake la halali. Hii ina maana kwamba ni haramu kusema bismillah katika kitendo ambacho ni cha haramu, kama ni uzinifu au mfano wake, haifai kusema bismillah. Na mtu atakayesema bismillah katika kitendo cha uzinifu, basi atakuwa kitendo kile amepata dhambi, na amepata dhambi kubwa zaidi kwa kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitendo ambacho ni cha haramu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usisahau kusema bismillahi wakati unapokidhi haja zako na mke wako. Wallahu a'lam.